Ebana, mambo vipi? Ni official MicmacSports360 kwa mara nyingine tena tukikutana leo ikiwa ni siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2023. Niko hapa kukusogezea free odds ama odds za bure ambazo nimekuwa nikizitoa kwa kila siku kupitia chaneli yangu hii ya MicmacSports360. Kama umepitwa na baadhi ya video unaweza kuziangalia, uenda ukajifunza chochote. Niko hapa leo tena kukusogezea video. Naona video ya leo imechelewa kidogo kwa sababu ya changamoto ya umeme, umeme umekatika hata kipindi nafanyia nje. Sitakuwa na la kupoteza muda, nianze na game ambazo nilizonazo hapa. Nina mechi kama 11 hivi, lakini kwa namna ninavyoziangalia kwa siku ya leo naona kabisa hii ni hela kwa namna ambavyo nimezicheza hizi game. Mungu akijalia, basi tukikutana kwa siku ya leo, basi tutakuwa tunaongelea tumewin. Mechi ya kwanza ambayo niko nayo hapa, African Football League itaendelea leo kwa mechi mbili. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Simba, ni Ahly dhidi ya Simba. Game hii nimeicheza over 1.5, lakini pia game hii ina machaguo mengi sana kwa siku ya leo. Unaweza kumcheza Ahly ashinde moja kwa moja, pia unaweza ukacheza first half, ukacheza over 0.5, ina possible kubwa ya kutoa pia. Pia game hii unaweza ukaicheza over 2.5, pia ina possible kubwa ya kutoa. Lakini kuna option moja ambayo leo naona inaenda kutoa ni Al Ahly ashinde ila Simba apate goli, yani GG. Na leo GG nimeiona ina odds 3 hii. Kwa hiyo tunaweza tukaifuata na Mungu akijalia inaweza kutoa, lakini game hii mimi nimecheza over 1.5. Game nyingine hapa ni Mamelodi Sundowns watakuwa uwanjani leo. Game hii sikucheza kwa machaguo mengi, nimecheza Mamelodi ashinde au atoe sare, lakini pia game hii inaweza ukaicheza under 3 kutokana na Mamelodi ameshashinda kule ugenini kwa magoli mawili. Sidhani kama leo atakuwa na kasi au ule mchezo ambao alicheza kule wa kushinda magoli mengi. Kwa hiyo kashajihakikishia nafasi ya kusonga mbele. UEFA Champions League inaendelea leo kwa mechi nyingi nyingi nyingi. Mabingwa watakuwa uwanjani leo kwenye viwanja tofauti tofauti. Game ya ambayo niko nayo hapa, Galatasaray atawakaribisha Bayern Munich. Game hii nimecheza over 1.5, japokuwa game hii ina possible kubwa kutoa over 2.5. Pia unaweza kumfuata Bayern ashinde moja kwa moja kutokana na hii michezo ya UEFA, Giant huwa ni Giant tu kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo game hii nimecheza over 1.5. Manchester United atakuwa uwanjani pia kwa siku ya leo. Game hii nimemfuata Man U ashinde moja kwa moja, japokuwa game hii unaweza kumcheza Man U 12 over 1 peke yake, yani 2 plus, lakini pia game hii unaweza ukaicheza option salama kabisa ya over 1.5 full time. Mechi nyingine hapa, Union Berlin atakuwa nyumbani leo, atawakaribisha Napoli. Game hii nimecheza away to score 1 plus, yani Napoli afunge goli moja tu full time. Game nyingine hapa, Real Madrid atakuwa ugenini. Game hii nimemcheza Real Madrid ashinde au atoe sare, lakini pia game hii unaweza kumcheza Real Madrid ashinde moja kwa moja au ukacheza hii game over 1 full time. Mechi nyingine hapa, Inter Milan atakuwa nyumbani leo. Game hii nimemlinda Inter Milan ashinde atoe sare, lakini game hii unaweza ukacheza over 1.5 full time. Game nyingine hapa ni Al Nassr, timu ya kina Ronaldo hiyo, watakuwa uwanjani leo. Game hii nimeicheza moja kwa moja Al Nassr ya win. Pia unaweza ukaicheza over 1.5, ina possible kubwa ya kutoa. Mechi nyingine, The New Saints watakuwa nyumbani leo. Game hii nimeicheza over 1.5 full time. Pia unaweza kumcheza The New Saints atoe magoli mawili peke yake, yani over 1 akaitoa The New Saints peke yake. Lakini pia game hii unaweza ukaicheza over 2.5. Mechi ya mwisho ambayo niko nayo hapa ni Leicester City watakuwa nyumbani leo dhidi ya Sunderland. Game hii nimeicheza Leicester City apate goli tu, yani apate over 0.5 kwa mtu wa nyumbani, yani atoe 1 plus tu. Lakini pia game hii ina possible kubwa ya kutoa over 1.5 full time au ukamfuata Leicester City ashinde moja kwa moja. Hizo ndo game ambazo nilikuwa nazo leo, game 11 ambayo naiona ni pesa kabisa, unaweza kuzifuata au ukazichambua kwa wewe unavyoona na ukatengeneza pesa. Hii hapa ni channel yako pendwa ya MicmacSports360. Tukutane kesho panapo majaliwa.